Leo ilikuwa hafla ya kupeana zawadi ama award kwa kizungu. Tulikuwa tunapeana award kuanzia number 1, number 2 na number 3.
Okay, maybe ujumbe wako muhimu siku kama ya leo ni gani?
Ujumbe wangu muhimu ni kusema kwanza tunashukuru wale waliparticipate kwa tournament, nawashukuru sana na wakaimaliza ikiwa na uzuri. Kwa hivyo mimi naambia vijana crime hailipi. Sisi tournament yetu inaitwa Resist Crime na tuko na chama ama self help ama CBO inaitwa, tuko na self help na CBO. Self help ni wale wanatoka jela, nawaambia jumuikeni hapo, na CBO ni ile kubwa ya Resist Crime.
Okay, thank you. Leo katika siku ya leo umehimiza sana mbunge asaidie vijana kwa kubuni sheria ambayo itasaidia kijana akitoka jela at least apate mahali pa kuanzia.
Sababu huo mtu akitoka jela ana capital, ana mahali pa kwenda, ana nini. Kwa hivyo ile kitu tutafanya tu atarudi kwa crime first of all. Juu ukitoka jela unapeagwa transport. Huwezi pita 100. Sasa sijui kama siku hizi, unajua mimi niliwachiliwa hapo awali. Sasa sijui kama siku hizi wanapewa pesa ama wapei. Hivyo ningesema hata judicially, wanaita kwa judicially. Hao ni watu wa judicially, si ndio? Akifunga mtu nyundo 30, anafaa pia ajue mtu hiyo miaka 30 atatoka ataenda wapi. Judiciary kama inaweza ile pesa wanaokotaga ama ushuru bila wanaokotaga, wajenge watu jengo ambayo mtu akiwachiliwa anaenda na relax kwanza ndiweze kupata mwelekeo. Sababu huo mtu ukimwachilia umemfunga miaka mbao miaka 30, tukatai alikosa makosa. But wewe jua hata Mandela alikuwa jela miaka 24, Raila alikuwa jela, Kenyatta alikuwa jela, na wakakuja wakakuwa viongozi wa Jamhuri ya Kenya, na wengine wakakuwa South Africa, wengine wakakuwa wapi. Kwa hivyo pia ule mtu hata Pastor Ng'ang'a alikuwa jela. Kwa hivyo mtu ametoka jela pia anaweza kuwa alienda kusoma masomo mengine ambayo inaweza rekebisha wengine. Kwa hivyo ni tumtilie maanani, tumweke mahali ambapo anaweza kuwa anapata kitu ambayo inaweza msaidia kimaisha, asiweze kurudi mahali alikuwa. Naam.
Maybe mwisho kabisa, Resist Crime imekuwa kwa miaka 3. Next year tutarajie nini?
Next year tutarajie mambo makubwa.
Watu wanatarajia waambie kiti, unawania kiti cha wakilishi cha MCA Riruta. Kumekuwa watu wanasema poor leadership.
Tuna poor leadership. Sasa hivi venye umesikia NGCDF ilitolewa sport. Uongo ama kweli? Hiyo ni kitu iko. Watu wamerushiwa pesa za sport ni county. Na county siko na ma MCA. MCA wa Riruta Ward hata merchandise, hata ball, hata jezi, hata nini. Na sasa ameenda miaka 3 na Resist Crime iko na, sasa ameenda miaka 4 MCA wa huku na Resist Crime iko na miaka 3. Ina maana yeye hiyo pesa ya ball anaweza elezea inaendaga wapi, ama anapeaga nani, ama inaendaga pande gani. Na tunasikia anataka kurudi kwao kusimama mbunge. Kwa hivyo ni kama anaunganisha pesa za Riruta arudi kwao kuwa mbunge. Na sisi kama wana Riruta tumesema